Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko bwana kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Wolper.
Kwa sababu ya skendo ya wimbo wa Tanasha Donna ambao ni Ride, kuonekana kuna baadhi ya vimaneno vichache tu kwamba ni kama vile nakupenda, sijui ni nini, ni Kispain hicho, Kispain, so yeah, so unaona kuna watu wanasema kwamba kwani Kispanish ni cha
Spain, eh? Ni cha Zuchu.
Zuchu, ni cha Tanasha.
Ni cha Tanasha. Unajua watu hapo hivi sasa hii timu WCB wameanza kumtetea sasa Zuchu wao.
Wanaanza
Anasema jamani, kwani Kispanish ni cha Tanasha?
Kwa maana yake kumbe yale maneno, kumbe mtaalamu wa lugha nyingi hadi Hispania anaongea. Mdada ni hatari.
Mbona mimi nilikuwa nadhani Kifaransa bwana.
Amnaishi hicho ni Kispaini.
Kispanyola.
Kispanyola. Bwana ko ndo hiyo, yani Spanish ndo wao wa Spain.
Au Kispanish ni tofauti na Kispanyola. Ndo Spanyola.
Wao huko. Sasa bwana koma, bwana kwenye hii kesi hii skendo hii imeanza kuibua na watu wengine ambao hata walikuwa hawategemei kama wataweza kuibuka.
Mambo ya lugha.
Kwamba kwenye hii sakata la dongo ambao madongo yanaendelea mtandaoni kuonekana Tanasha Zuchu kachukua ka kipande kadogo ka kwenye ngoma yake kwenye ngoma ya Tanasha Ride.
Ambayo inaitwa Ride.
Ya, kwa kuna watu ambao wamekuja wamejitokeza.
Kwa bwana, hii kesi naiona mbali.
Sasa kama ingekuwa msemo wako kwamba ingekuwa kuna anaweza kwenda mahakamani kushtaki au kwenye baraza la sanaa hata la nchini wapi?
Sema nini? Mimi naamini sawa. Hiki kitu ni kweli, Zuchu kaiba creativity fulani hivi, kwa sababu ukiangalia kama nani huyu wa Kenya huyu producer Magix Enga, uliona kitu ambacho alimvalia nanili
Okay. Okay, Magix Enga. Nani 69 ilikuwa ni kitu kidogo sana, kidogo yani kadogo, yani kadogo sana.
kidogo sana
Kadogo sana.
ili samaki tu samaki tayari.
Ile ya pesa mingi, ya of course. Ndo kazi ya mziki. Mtu mwenzako ndo yani kama alivyokuwa anasema Magix Enga kwamba hujui nimetumia muda gani kuitengeneza hii, ilikuwa ni si sound loop. Nimetumia muda gani kuitengeneza, afu wewe leo hii unakuja kuchukua kiti yangu hii kakiti kadogo tu unakuja unakachukua au kila slice unaweka kwenye unatumia kwenye ngoma yako.
Yani kadogo tayari
Akapiga copyright, ule muziki aliutoa YouTube.
alitoa.
So jamani hatari ule. Kwa hii kesi au like
Kwa Tanasha naye hapa hivi akienda akashtaki wameniibia yote kero te kero sidhani, lakini sema tu, sema jamani, ndo hivyo, kwa sababu muziki wetu asivyo ndo unaenda hivyo.
hapo si hapo inakuwa
Kwa sababu muziki wetu ndo unaenda hivyo, wacha muziki uende. Ndio maana tulikuwa tunasema kwamba hivi Tanasha inabidi achukulie kaka upepo, achukulie kaka upepo kutoa ngoma yake na wewe itembe, kwa sababu asivi si watu ndo wale mashabiki, yani hawa si mashabiki wa Tanasha jamani, naombeni tuelewane.
Yeah. Tembee zaidi.
Hawa wengi si mashabiki, ni wabongo ambao ni upande, yani wanauchukiaga upande wa
Ni wabongo bongo wa pili kwamba wenyewe sio mashabiki wa WCB. Kwa hiyo wamechukulia point ya kuongelea. Kwa hiyo tumesema kama kweli naye anaona ni aje ni aje, atoe ngoma yake.
Kwa sababu mashabiki wameongezeka,
Wameongezeka sasa hivi kwa muda, yani sasa hivi kwa muda.
ni kwa muda, si kwamba eti permanent.
Yeah, sio kwamba atakuwa ni permanent, ila anaweza kafanya kwa mashabiki zake permanent endapo atatoa kitu kikali kikawagusa. Umeona, watasema kumbe Tanasha ni moto sasa hivi, hadi wamemwiga.
Anaweza akakotokota.
Sikia sikia ngoma mpya aliotoa. Yaani kumbe wanakuwa wanamuiga huyu mdada ni hatari. Kwa hiyo cha msingi yeye ili aendelee ajipatie na mashabiki, apite na aka ka upepo.
Unajua sisi ni wabongo, tunampa tekniki za kibongo kwamba wabongo aga tunatembea na upepo.
Yeah, kwa sababu sisi tuna kwa yani akisema kama eti nisubiri nitatoa wiki ijayo, hii issue itakuwa imeshaisha kabisa, imeshazima na watu washaendelea na harakati zingine kabisa.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo itakuwa kama sasa hivi our time, mashabiki walionao ambao wamejitokeza kuonyesha kwamba nia, wanaonyesha kwamba wanamtetea kwamba ameibiwa, afanyeje? Apite na upepo, atoe ngoma.
Atoe ngoma, au sio?
Yeah.
So Jacqueline Wolper bwana naye kaibuka bwana. Unajua nilikuwa sijamuonaga siku nyingi huyu kwa Tanasha.
Yeah, kitambo. Yeah, of course. Ni unajua japokuwa ni marafiki lakini hatujai kumuona kwenye akiwa anaposti vitu fulani si nini nini. Tanasha Wolper waga anakausha mara nyingi. Tunayemuona labda ni Hamisa, lakini huyo hapo Wolper ni Nandy yupo.
Hamisa. Hivi Nandy yuko wapi jamani? Tetesi zinasemaje mtandaoni huko? Shaga na sanasa labda umefikia wapi Nandy na Tanasha?
Nandy Hiyo asi naona ipo kimya sana. Na kwa sababu hata Tanasha tunamwona yupo kimya, hata ongelee hiyo collab kwa sababu kama sasa hivi hapa ni Hatujui.
Na hatuwezi tukaongea kwa sababu hatujui.
Kwa sababu hapo nimeona kama vile amesema kwamba hivi sijui ni baada ya kuachia hii na wewe niachie hapa ngoma ya Ride, unaona Manake hata ile ngoma tu ya Nandy asivi hata iongelei.
Kwa maana yake mipango mingi.
Kwa sababu hapa anasema kwamba si niachie na wewe, baada ya na wewe niachie hapa Ride. Kwa maana
Maana anataka aachie video ya Ride. Kwa sababu amesema kwamba anataka, demand imekuwa nyingi sana kwenye video.
Kwenye video, okay.
So anataka aachie. Unaona? So hapa Wolper akaja akakomenti baby, alafu akaweka moto.
Wewe ni moto.
Kwamba hiyo ngoma yako hiyo moto.
Ndio maana
Ndio maana hata upande wa pili Wameelewa.
wameelewa. Wameelewa wakabidi wachue kitu kidogo. Kwa maana yake ni ngoma kali. Kabisa, kabisa.
Ngoma kali. Naona hapa Tanasha akaja akamjibu Wolper Stylish, I love you so much.
Okay.
Hapa naona wa kwanza hapa anasema kwamba imba Swahili songs utafika mbali sana, love you so much. Kuna anasema kwamba kindly, wanasema kwamba toa video kwenye huo wimbo tafadhali. Kuna anasema kwamba wapi nduru wewe. Kuna anasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba unalilia hilo neno kwani unalimiliki wewe. Anasema kwamba wasanii wangapi wamelitumia kuimba kabla yako, lakini waishawahi kulalamika, walishagawahi kukulalamikia kwamba umewaiba. Hiyo sasa ni gere.
Da, watu ni mambo, watu ni moto. Watu wanakuja na kitu.
Hapa jamani, hapa ni chini ya comment za Wolper Stylish.
Yeah.
Kwa sababu Wolper naye ameonekana ameguswa na hiyo ngoma ya Tanasha Donna Oketch.
Ya Tanasha.
Yaani amependa ngoma ya Tanasha. Ndio maana ko hivi Wolper aga si shabiki Zuchu.
Si huwa anashabikia, hanaga timu.
Anashabikia muziki mzuri, hanaga timu.
Na ila unajua kuna wale ambao kama kina Wema Sepetu, siku ya kwanza imetoka ile inawachoma, akaonekana anausikiliza. Kuna kina Hamisa naonaga wanasikiliza wanani, lakini yeye pia anasikiliza, lakini labda huenda huwa hajipendi kujipost post anasikiliza zile ngoma.
Okay. Kwa hiyo wanasema hilo neno kwani unalimiliki wewe. Kwa hiyo jamani, si unajua kwa mimi ambavyo nimesikiza kwa uelewa wangu mdogo.
Okay.
Pale Tanasha alalamikii neno.
Yeah.
Alalamikia aina matamshi
Wanavyo anavyoataja yani na ile tekero, yani ukaona wote wanafanana.
Unajua Nay wa Mitego kwa nini alimwambia Diamond kwamba kamuibia? Ni jinsi ile waka waka si ya waka waka, yani waka waka ni neno tu ambalo mtu yote anaweza akalitumia, au sio?
Ni neno ambalo lipo. Yeah.
Lakini jinsi ambavyo Diamond aliitumia ndio maana Nay wa Mitego akaja akalalamika kwamba ametumia waka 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 waka, yule nani waka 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 waka.
Okay.
Kwa hivyo jamani, muziki wetu huu ni shida.
Okay.
Muziki wetu huu ni shida sana. Kurasa kwamba kama umeelewa hii posti ni vizuri sana, gonga like mara moja. Kumbe Tanasha ni role model wa Zuchu hadi lyrics za Kifrench kaiba. Kurasa kwamba oh, so Zuchu is being forced to become Tanasha by force, by fire. Yeah, stealing lyrics. Kurasa kwamba they have copied this song Zuchu intro. Kurasa kwamba I love the Spanyora. Kuna sasa kwamba the OG plus Tanasha Donna Oketch killed this mad. Kuna sasa kwamba Zuchu aliiba hapa mistari walai. Kwamba tusipingane please. Ila mbona anamuiga T sana ise huyu mtoto wai bwana. Inavyoonekana Zuchu bwana ana be inspired sana akimwona Tanasha katika pigo pigo zake, nyimbo zake na nini, anampenda.
Anampenda. So unajua mtoto yule ni mjanja, akakulia nje ya nchi, akakulia Ulaya kule. Kwa maana yake mambo mengine ya kudress, kuvaa nini. Kwa hiyo Zuchu sema, unajua lazima mtu mkubali. Kama Jux anamkubali, tunavyomkubali ni Mnyamwezi anavyovaa anafanyaje, lakini akwambia role model wangu mimi ni yule Trey Songz. Kwa maana yake ni mtu ambaye anamkubali. Ukicheki hata tattoo ya Trey Songz na tattoo ya kina ya Juma Jux ni ile zinafanana au yani kila kitu, yani mpaka mikato yani. Umeona? Kwa lazima uwe na role model wako.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.